Fitness.
Mambo vipi mdau wa ngumi na mtazamaji wa UKC TV, karibu na nyingine. Na leo kamera zetu zimetua mpaka maeneo ya Sinza Boxing Club na utaenda kusikia mengi na kuona mengi kutoka studioni kwetu. Lakini awali ya yote twende kwanza tukamsikilize Dragon Kaizum, na yeye pia ana yake ya kusema kabla hatujaendelea na kipindi chetu. Karibu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kama unavyoona hapa tuko na champion kutoka Tunduma, mkoa wa Songwe. Bana, huyu ni bingwa kutoka kule mkoa wa Tunduma, mkoa wa Songwe. Bana, anaitwa Alto Kyanga. Kama kipindi fulani hivi niliwahi kumzungumzia Alto Kyanga, nikasema bondia tajiri kuliko mabondia wote Bongo. Ndio Alto Kyanga ambaye safari hii amekuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuonyesha ubingwa, kwa ajili ya kuja kuonyesha umwamba. Umeona, safari hii amekuja kupambana na bondia kutoka Tanga, Jacob Maganga, tarehe 15 uwanja wa Kines pale Shekilango. Umeona maana, lakini hapa Dar es Salaam yupo kwenye kambi ya Manzese Boxing Club chini ya Mzazi Respect. Umeona maana, naona kila kitu kinaenda fresh kabisa. Huyu ndio bingwa Alto Kyanga kutoka kule Tunduma mkoa wa Songwe. Bana, yani huyu noma toka anasoma. Umeona mabondia wanamkimbia kila wakati, wanamkimbia. Na yeye anakuambia anacheza ngumi kwa ajili ya maslahi kama fani, lakini sio kwamba ngumi anacheza ili apate hela ya kula. Hapana, yeye hela ya kula anayo, lakini anaonyesha watu kazi kwamba yeye anaweza kazi. Huyu ni Alto Kyanga. Bana, unaweza ukamuona akatueleza vizuri zaidi maandalizi yake kadha na kadhalika, au sio, nini anategemea kufanya.
Na huyo ni alikuwa Dragon Kaizum, na sasa twende kusikia kwa muhusika mwenyewe na yapi ya kuelezea. Bwana, karibu.
Asante sana.
Unaweza kujitambulisha majina yako, unaitwa nani kwa watu wa faida wasiokufahamu, na umetoka gym gani na hapo umekuja kwa dhumuni gani?
Kwa sio nijua, mimi naitwa Alto Kyanga, mimi ni bondia toka Tunduma, mkoa wa Songwe. Kwa saizi nimekuja huku kwa ajili ya zoezi, nimeweka kambi katika hii jimu ya Manzese Club tukiwa na kocha wangu mzazi, tukiwa na huyu kocha mwingine msaidizi. Yeah.
Okay, una yapi ya kuzungumzia kuelekea katika pambano lako na sikio? Unaweza kutuambia unapambana nani na sehemu gani?
Mimi nitapambana na Jacob Maganga, bondia kutoka Tanga. Mimi nachotaka kumwambia Jacob Maganga afanye mazoezi. Asipofanya mazoezi ajue kabisa hatamaliza round zote.
Lakini maneno yao amekuwa akisema na mabondia wengi kabla hawajapanda ulingoni, na dakika ya mwisho matokeo yake yanakuwa tofauti. Wewe una lipi la kujihakikishia kwa mashabiki zako kwa ujumla?
Tipu hii ninachotaka kuambia, mimi game ya Mtwara nilipoteza kwa point kama point 2, lakini game ya saizi siwezi kupoteza kwa sababu nipo chini ya uangalizi mkali sana. Nipo na makocha imara, nipo na machampion wengine hapa imara, kwa hiyo tumepata sparring ya kutosha mpaka saizi kila kitu tumeshamaliza, tuko fiti, tunaendelea tu na mazoezi mpaka tufike hiyo tarehe 15 mwezi wa 7.
Kutokana na crew yako ambao wanakuzunguka umesema jiandaa vizuri, unadhani mpinzani wako anaweza taka kuchukua raundi moja?
Mpinzani siwezi kusema round ya ngapi, ila mimi najua round zote hawezi kumaliza trip hii kwa sababu nimefanya mazoezi na nimefika huku muda mrefu. Kwa hiyo nimepata muda mwingi wa kujiandaa, nimefanya mazoezi mengi, tumecheza sparring kwa wakati mpaka saizi mwili upo fiti na kila kitu.
Je, ulipata nafasi ya kumtazama bondia ambaye unapigana naye?
Bondia wangu nimemwangalia, lakini mimi nimemwona ni bondia wa kawaida sana. Ni bondia wa kawaida sana.
Kwa hiyo unahakikishia mashabiki zako ushindi wa nje na ndani kabisa.
Yaani mashabiki zangu trip hii watoe hofu, wasio na wasiwasi. Huyu kipigo kinamuhusu.
Okay, sawa, tusubiri pambano. Na huyo ndo alikuwa mwenyewe mhusika, na sasa twende kuzungumza na viongozi ambao wanameneji huyu bwana. Bwana, karibu.
Asante sana.
Na pia kwa faida ya watazamaji pia unaweza ukatuambia unaitwa nani na nafasi yako kwa ujumla?
Mimi naitwa Christopher Mzazi aka Rais wa Russia, wananiita Putin. Nataka kuambia Watanzania kwamba nimefungua duka la vifaa vya kujinyongea. Jacob Maganga atakuwa mteja wa kwanza tarehe 15 mwezi wa 7. Tutamnyonga asubuhi sana. Bado nahitaji wateja wengine wenye kilo za huyu bondia Alto Kyanga. Tunataka tunyonge mmoja baada ya mmoja. Nachomwambia Jacob Maganga haje, lakini ajue kabisa litarudi jina kama mwenzake. Watu wa Tanga hawajawahi kuvukaga bahari zangu mimi. Wanawapigaga hao wao, lakini najua watoto wa Kitanga wakifika kwa mzazi tunawapigaga.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.